We Mamake Brian, hiyo mafikira yako mingi achana nayo. Sawa?
Si hata mafikira, ni hasira, yaani ni zile hasira nasikia.
Unajua the more unalia, the more pia mimi mwenyewe nakuwa confused on what to do.
Yaani nasikia hasira mimi, ile hasira niko nayo, yaani hata sisikii ni kama naweza ongea na Paul.
Acha kama kwa sababu amesema amefika, acha afike. We see what.
Ni vile sikuwa na expect aanze kucheza na maisha yangu.
Okay.
Maisha yangu ndo amefanya sasa ikuwe competition na anani affect biashara, mawazo yangu, na sasa hata hataki nifanye nini, yaani ni kama sina freedom, sababu nikifanya vitu nifanyie Nasra nionyeshane kwake, hiyo ni shida. Hiyo ndio kitu inaniuma sana, tena niko na uchungu mwingi sana.
I believe every situation inakuanga na solution yake. Doesn't matter how hard it might look. Kila kitu itakuwa tu na Mungu atafanya mambo kazi yake.
I hope adanganyi kweli. Thank you. And I hope adanganyi. I hope ni kukuja anakuja hivyo vile anasema.
Yeah, so sasa unaona nani amenipigia ni si yeye ni gateman. So ndio huyo hata I think.
Mm.
Wacha tu nitakupigia simu wewe, ngojea kidogo. Kuna mahali nataka kuona mtu hapa. Nitakupigia.
Bwana Paul,
Unajua nyinyi mnaniharakisha aje bwana?
karibu sana, karibu sana.
Crocodile tears.
Crocodile tears. You look you, you look smart.
These are crocodile tears.
Bwana Paul, karibu.
Mtu ukiwa na pesa kuna haja bwana. Kusalimiana na wewe. Director, mimi siwezi salimiana na wewe. Nasalimiana na wewe namna gani?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
These are crocodile tears. Eh? Wewe unanipigia simu kama mtoto. Kwani mimi ni Brian? Kwa mimi ni Brian? Ati uko wapi? Oh, uko wapi? Si ulininyang'anya gari. Nakuja vile najisikia.
Mi unajua mi sitaki tuongelele, turudi huko kwenye tulitoka. Unajua mi sitaki turudi huko kwenye tumetoka.
Wala zangu, wala zangu.
Director, tafuta tu huyu mtu.
Karibu kiti.
Ai, vile tu aketi tuongee ile issue imetuleta hapa. Hizo zingine na issues, hizo zingine sitaki na maringo yenye hakuna.
Mimi nikae kwa kiti. Mimi nikae kwa hii kiti kama inaweza kuwa na kunguni bwana. Na ile kiti inazunguka. Unajua kile kiti nilikuwa nakaa nikizunguka iko wapi bwana? Siwezi kalia kiti kama hii. Kiti kina vumbi, eh? Kiti kina vumbi. Siwezi kalia kiti kama hiki.
Sasa ni kiti kimekuleta hapa ama ni maneno yako? Bwana Paul, unajua
Nataka kile kiti nazunguka nikisikia maneno. Unajua ukiitwa mtu akatai wito, ukatai itiwalo.
Kwa hivyo
sometimes unajua unafanyanga vitu kama mtoto wa class 2.
umekuja hapa kujigamba.
Hii ni kiti ambayo tunakaa chini tunaongea kama watu wazima. Usikize kitu yenye umeitiwa na mke wako, unaona?
Unaweza nibadilisha kiti?
Kaa hapo. Kiti kingine hakiko, hiyo ndo iko hapo. So kaa.
Kwa hiyo imefikia mahali mimi nakaa kwa kiti kama hiki eh?
Kwani hapa ni kwangu?
Okay, wacha nikae.
Hapa ni kwangu.
Alafu uniambie ninitia nini?
Nimekuita hapa uniambie ni mchezo gani huu unacheza na maisha yangu. Paul, nini hii unajaribu kunifanyia?
Sio
Mimi si nilikwambia tusijaribu kufikishana hapo, na nilikuwa nadhani hii mambo tumemaliza.
Sio. Na bado hujapanguza machozi. Haya ni machozi ya mama. Mimi nilienda kwa shemeji yako nikakubembeleza turudiane, ukakataa.
Kwa hivyo ndo maana unanifanyia zile mambo unanifanyia.
Ndio huyo mpaka
Uliona hiyo ndio kitu ya maana.
tukaenda kwa Pastor Sami ukaringa, ukaringa. Ukaringa. Hutaki kwenda na mimi. Na Syombua nimekuambia mara mingi wewe ndio mke wangu halali. Ni kama umeringa sana, uko na kiburi. Hiyo nimefanya ni kitu kidogo sana.
Syombua, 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 Syombua. Syombua.
Wacha.
Syombua, wacha, tafadhali.
Wacha nimalize huyu mtu.
Syombua, wacha.
Unajua mimi huyu mtu kwa maisha yangu yote nimeishi kumrespect.
Okay, tulia.
Mimi nimeishi kumrespect.
Tulia kwanza.
Lakini inaonekana mimi ananiona mimi ni mjinga sana.
Sawa, tulia kwanza.
Mimi hapana, sasa hivi nimeamua niondoke yake.
Si vita, kaa chini kwanza, kaa chini.
Yaani mimi nikuwe mwanamke.
Kaa chini kwanza. Tumsikize pande yake, alafu tukusikie tafadhali, kaa chini tafadhali.
Yaani mimi nasikia amenichokesha.
Bwana Paul, pole pole kwa hilo.
Ni mimi napigwa hivi.
Kama unakuja wewe,
Mimi ndio napigwa hivi.
Si mimi. Ongea na mke wako.
mimi nimekupea respect.
Syombua.
Nimekuwa nikikupea respect na saa hii
Simbia, unanipiga mimi?
nimekuwa nikikupea respect.
Mimi napigwa kofi, mimi napigwa kofi, mimi ni mtoto.
Hizo vitu unanifanyia unadhani niko na uchungu natoshana aje? Wacha nikwambie Paul. Wacha nikwambie. Email yangu unanirudishia, channel yangu unanirudishia. Na zile biashara zote nimepoteza sababu ya hiyo email. Hizo pesa zote nimepoteza, biashara yangu vile zina affectiwa sababu hiyo tabia yako, hizo vitu umefanya. Unanirudishia.
Yaani Syombua.
Yaani mimi nimefika mwisho na wewe.
Syombua imefika mahali mimi unanicheka kwa mimi.
Imefika.
Sikiza.
Imefika.
Mimi hata sitakugonga hivi ama hivi ama ngumi, wewe nakuacha tu. Director. Ngumi haipigwangi mwanamke.
Haya, kaa chini.
Ningekuwa nakupiga, ningekupiga vibaya sana. Na ukumbuka hivi, umemgusa mamba mkia.
Sio.
Hiyo mkia ninagusa na sasa hivi tujamalizana. Kama utaketi hapa kuongea na kiburi.
Haya, sawa. Haya. Kuna maneno yako hapa.
Kama unaketi hapa kuongea na kiburi, sasa hivi mimi sikuogopi.
Niruhusu sasa Syombua niongee. Sawa? Aha. Paul, pole kwa hiyo. I was not ready for that and I was not yet prepared for that. Mkeo hapa amekuja na akaraise issue kwamba wewe kuna kitu ulifanya ukainterfere na channel yake na email zake. Sasa hapati anything ya business inaenda kwako. Bwana Paul, unaweza sema aje?
Wacha nikwambie. Unaona hiyo nimefanya?
Yes.
Hiyo ni kitu kidogo sana.
So bado nataka kuendelea kuongea hivyo.
Ni kitu kidogo sana. Hiyo ni kitu kidogo sana. Hata sikia. Hata hiyo yako.
Nini yangu hiyo?
Hiyo yako naniwekanga watu wananiona mimi Paulo mimi. Wacha nikwambie. Hiyo ni step 1. Step 2 nitakufanyia yale mchaiona. Hiyo kofi imenipiga. Ah, hiyo sio kofi. Ile ni nitakufanyia sasa utalia machozi na utaona.
Mimi mambo yangu ya kulia na kwa sababu yako inafika mwisho. I think I underestimated you hapa mwisho mwisho. Na ukajifanya ni kama tunanibembeleza, kumbe unataka kuniendea kinyume nyume. Mimi mambo yangu ya kushinda nikilia sababu yako imeisha. Na saa hizi nimekwambia, saa hizi unanirushia vitu zangu na bado ninakupeleka polisi. Yaani nimechoka na wewe kabisa.
Hebu sikia. Saa hizi mimi ni mtu wa maana sana.
Maana gani wewe?
Na utanitafuta, nakwambia. Utanitafuta, utanitafuta na utanipata. Mimi sio mtu wa kuharakishwa kama gari ya miraa. Na usiwahi nipigia simu ukiniharakisha. Nipigie simu pole pole. Nafanya hivi. Director, samahani. Sitaki kuchafuka roho. Huyu ni mke wangu. Fanya hivi. Very simple. Rudi. Tulee mtoto wetu. Na mambo yote yatanyooka vizuri.
Mimi sijakuja hapa mambo, sijakuja hapa kudiscuss vile tutarudiana, sijui vile tunalea mtoto. Mtoto sasa bado analelewa hata kama tuko pamoja. Kitu mimi nataka hiyo na hii saa hii tu tuingie pale hapa kwa hii kompyuta ya J hapa tu. Hiyo namba umeweka hapo yenye ulihack email yangu, na hata si email moja, email zangu yenye ulihack ukaweka hiyo namba yenye sijui ni ya nani, na ukaweka namba yenye hata jina haikuji yako, sijui ulienda kuregister na namba gani ndio isikuwe evidence wewe ndio umechange namba yenye inatuma nini code. Nataka saa hii tuingie hapa kwa email ya J, unibadilishe, unirudishie vitu zangu, mimi niende. Sijui ni nini unanitafuta. Na nisijui ni nini mwanaume wewe unataka kwangu. Aya, sikuelewi.
Ni kama umenisahau.
Okay.
Umenisahau wewe.
Wacha Paul, wacha tuongee kama watu wazima. Umesikia kitu bibi yako ameraise. Ni ukweli according to wewe?
Ni kweli na si kweli. Na nimewambia hiyo ni kitu kidogo sana. Na bado sijafanya kitu, nitafanya kingine kubwa.
Ni kweli na si kweli.
Hiyo ni kusema nini?
Unajua tunajaribu ku
Ni kweli na si kweli, na nitafanya kitu kingine kubwa.
Unajua Paul, kuna sheria. Unajua hivyo. Na hii kitu unafanya hapa haunifanyii mimi wala ufanyii mtu mwingine, unafanyia mke wako hata kama halikuwa mke wako. Unaona? Na kama ni maneno unafaa kuongea, ulikuwa unasikia unafaa kuongea na yeye, ungemuita chini, mkae chini umwambie ni hivi na hivi na hivi. Unaona? Okay, unaweza tuambia labda reason as to why umeamua kufanya hivyo ni nini? Kwa sababu umesema ni kweli na si kweli. Wacha tuende na hii ni kweli. Sasa ni kwa nini ulifanya hivyo basi?
Unajua director, mimi nakuanga mtu wa heshima, lakini mtu akinikosea nakuanga mtu mbaya sana.
Tuacha tutumie hapo kwa.
Unajua wewe, nimekuona sana ukijigamba na hiyo channel.
Mara wao mko huku, mara wao mko huku, mara mmeenda sijui wotikiwa, mara mko sijui saloon, mara mnanisengenya. Mimi sio mtu wa kuchezewa. Nipeleke pole pole.
So hiyo ndio maana imekufanya, ni wivu imekufanya ufanye kitu kama hiyo. Tuseme ni wivu uko nao ama?
Unataka channel?
Nataka email yangu na channel yangu zote.
Ukitaka channel unataka kwa makofi. Unaomba kitu unanyenyekea.
Na nyenyekea niombe kitu, mimi nilikwambia ukuje kuchukua vitu zangu. Sikia huyu.
Okay.
He doesn't know what I'm here. I'm demanding.
Ukitaka kitu unanyenyekea.
I'm demanding. I'm demanding for justice.
Si ni wewe nilikuja nikapaka mbele ya pastor mhubiri na kuambia mke wangu, hebu amka tuende. Utaki? Simu umenizimia, kila kitu umenifungia. Nilikuwa nakungoja tu. Na nimekwambia na narudia. Hicho nimekufanyia ni kitu kidogo sana. Hata wewe nitakufanyia kitu hujaiona. Mimi nakupatia tu muda. Ni vile hamnijui.
Mimi.
Jaribu tu kugusa tena mama muone.
Mimi.
Na kupiga kofi ukiona. Yaani wewe ulikuwa wapi? Hiyo slabu tu ingeishikilia. Yaani mimi nagonga mba. Yaani mimi nasikia uchungu. Na nimekuja tu vizuri. Nikoje kumwona mke wangu.
Na nitakuweka ingine.
Eh? Kitu kidogo.
Nitakuweka ingine.
Unaona? Hiyo channel na bado.
Wacha nikuambie hapa kwa hii hautoki na nitakuweka ingine. Nitakuchapa kwanza, mimi naweza kuchapa, usinione hivi wewe. Unajua umekuwa ukinizoea na mimi ni kamama kadogo ka short. Sasa unaona unaweza kunifanyia kenye unaweza taka. Saa hizi bado una threaten Jay.
Unanipasua masikio. Anyway, mmeniitia nini? In short, mmeniitia nini? Mimi naona kama unanipigia kelele, mnaniitia nini? Hebu mniambie sababu kuu ya kuniita hapa.
I've taken, okay. Sikiza basi.
Nimeharakisha kwa na mabesta wangu, tulikuwa tunakula raha mahali. Mimi nimeharakisha kuja, kumbe ni makofi. Hebu nieleze ni lipi ambalo mmeniitia?
Ulikuwa unakula raha mahali. Mm?
Kama una mke unafanya nini? Si unakula raha. Unaponda raha. Kufa kwacha.
Kwa hivyo saa hiyo unabambika na watoto wako wa.
Sasa wewe director ukiniangalia, wewe ukiniangalia saa hizi, mimi sio mtu wa kubegi mtu.
Mm.
Nakula vizuri, navaa vizuri, nakaa na wazee
Mm.
Kama wewe si mtu wa kubeba mtu ni nini mbona unafanya hizi vitu zote?
wengine. Mimi nilipelekwa mpaka kwa pasta, mpaka tukasomewa Biblia.
Mm. Mhm.
Ako wapi? Alikataa katakata. Saa hizi mimi naponda raha.
So
Na utanitafuta na bado.
aim.
Mimi sitaki kujua mambo yako ya kukula raha. Vile unakula raha, mimi hainihusu. Hainihusu. Kitu niko na shida nayo ni Paul. Kitu niko na shida nayo ni
Ah, we.
Usinisonge, usinisonge.
Sawa.
sawa, sitakusongea.
Sikwe.
Lakini mimi kitu niko na shida nayo ni wewe kuingilia maisha yangu, kuingilia biashara zangu, kuingilia vitu zangu, vitu zenye mimi nafanya.
Sitakuona.
Nikisaidia Nasra inakuhusu nini? Si wewe umekataa ukasema hauta nini? Ukasema hautaki ile, hautaki hata tukubaliane kitu.
Ni mara
Upe wewe pesa zako upe Nasra, si wewe umezaa na yeye.
pesa zangu zipewe mwanamke mwenye sipendi? Hiyo haiwezekani. Hata wewe bro, itakuwaje ati pesa zangu zigawe mwanamke mwenye sipendi?
Mm. Mm.
Hiyo haiwezekani.
So afadhali hizo pesa zikae hapo na tusiibe hata kitu bado usimpangie.
Ikae. Ikae.
So
Pesa zangu haziwezi gawiwa mwanamke mwenye simpendi.
okay,
Na watoto.
mwanamke upendi inaingilia wapi na watoto wako?
Na nimekwambia mara ngapi sitaki mambo ya mwanamke.
Sawa, hautaki mambo ya mwanamke na channel yangu, email zangu unafanyia nini?
Sasa
Unafanyia nini vitu zangu?
itabidi ukuwe mpole. Mwambie, na nimerudia kumwambia, itabidi ukuwe mpole, itabidi ukuwe mpole.
Na unajua hivi ndio hivi.
Hey, dada, kuwa mpole. Kama ni channel nataka, kuwa mpole. Si nilikuwa kwa highway, Kangundo Road. Mlifanyia nini kwa gari yangu? Mkanizimia pole pole. Unajua nilikuwa nimebeba watu wa aina gani? Nilikuwa nimebeba watu wa maana sana. Mkaniaibisha. Nami nimekufanyia hiyo tu kitu, hii tu pole pole kwa channel, pole pole pole. Ndio nione na hivyo unasikia. Yaani unanizimia gari. Mimi Paulo.
Sawa, okay. Ulikuwa unataka aje?
So ni revenge. Is it revenge?
Sawa. No, wacha tuongee kama watu wazima.
Ni revenge.
Ulikuwa unataka aje? Reason yako ya kufanya hivyo ilikuwa gani?
Ni pesa, ni nini unataka nikupatie?
Unajua nimeona hiyo channel nimeona tu vile wananijaribu. Unajua niliona hawajui kama mimi ni mtu intelligent. Mimi nimesoma. Unajua wanasema ati sijasoma. Mimi nimesoma.
Okay.
Nimesoma. Hiyo university nimefika.
Hakuna mtu amekataa hujasoma.
Wa sawa, uko kwa side yangu.
Sasa.
Hakuna mtu amekataa. Sasa Hata naweza mwambia nini sasa?
University gani? Kwani university inaendanga ingine?
Naweza mwambia nini? Naweza mwambia nini? Unajua alikuwa ananiona kama mimi ni mtu mjinga sana, nitamtafuta. So nikaona the only way na hiyo kujigamba, wanajigamba na huyo mwanamke mwingine mwenye mimi Paulo sipendi.
I wish nani angekuwa hapa.
Nikazima. Nikazima.
Na unajua saizi anaweza tumia hiyo maneno yako tu kukusue kwa sababu you went against
Kuhack email za mtu
yes.
Kama unataka.
hata kama umeweka namba yenye si yako hapo.
Kama unataka turudiane.
Mimi turudiane. Kwani huyu ananiona aje yani?
Nimesema na nimesema, kama unataka mambo ya chi what what, turudiane.
Aturudiane.
Okay, sawa. Sio
Mimi na yeye hakuna pahali tunarudiana.
sawa.
Unanipea email zangu ama unipei? Unatoa hiyo namba umeweka huko, namba yenye sijui utaweka huko. Unajua hata siwezi jua ukweli, aki wacha nikwambie. Yaani hata siwezi jua ni namba gani. Unajua tu unaona, naona tu at record imetumwa na namba, naambia tu hizo namba za mwanzo na hizo za mwisho.
Ngoja tu nicheke. Unainua mkono kunipiga mimi?
So hata siwezi jua na si aishi na ile namba yake najua.
Sasa hiyo kitu uoni na uoni.
Je, mimi nimefika mwisho.
Unajua
Hebu ongea tu na huyu.
kesi yenu inakuwa ngumu bwana.
Inakuwa ngumu na ni kwa sababu anacheza na maisha yangu.
Inakuwa ngumu.
Mimi hakuna kitu tunarudiana, wakisha ile email, ile kompyuta. Ali nini?
Kuna laptop ingine iko hapo karibu. Hii ni
Ama laptop ikuje, anirudishie.
bwana kaka
Unirudishie vitu zangu. Mimi tu hakuna kitu kingine na wewe tunaweza ongea.
anaitwa nani huyu bwana? Paul. Mr. Paul. Mr. Paul.
Naam, naam.
Niongeleshe bwana. Wewe ni mwanaume, mimi ni mwanaume. Wanaume wanyamazi. Eh? Wanaume wanasikizana. Hivi. Umesema kuna kitu umesema hapo kwamba kama anataka kabisa mrudi nini? Ufanye nini? Amesema?
Ati kama anataka nirudishie vitu zangu, yani unajua anafanya this. Yani Paul amekuwa tu akini, yani kuna vile tu anani manipulate, sijui kuna vile anani control. Unakumbuka time ya certificate? Unakumbuka tu time ya certificate?
Yeah.
Hapa tu hivi tu the same process ndio alifanya. Ameona siku hizi akitaka kuni hurt, akitaka kunimaliza hata nguvu.
Yeah. Yeah.
Anaenda tu ile kitu yenye ninajisikia nayo, ile kitu niko nayo.
Yeah.
He goes and takes that.
Okay, Bwana Paul.
What kind of a man is that?
Bwana Paul.
Naam.
Let's behave like men in the building. Tell her direct. Unataka nini? Akufanyie mara moja tu. Na wewe umwakie channel yake hapa kila kitu iishi. Sawa? Kama wanaume. Tuache kama unamtaka tena useme.
Na asiseme mambo ya kumrudiana. Mimi siwezi rudiana na mtu ako, yani mtu ako na roho chafu. Unajua kama unataka kumrudiana na mtu unaendanga kumhurt. Unaendanga kuhurt mtu ndio mrudiane.
Wow.
The same thing he did with certificate hiyo time is the same thing he's doing right now.
You don't.
Director.
Yeah.
Usiniambie mambo ya kurudiana.
Mimi kile kitu ambacho ningependa tufanye tu, kitu ambacho tungependa tufanye na hii maneno yote iishi.
Okay.
Mimi Syombua ni mke wangu.
Okay.
Na yeye tu ndiye ninapenda. Ndio naona sitaki kuinua mkono ati ninampiga.
Okay. Okay.
Mwanamke hapigwi. Ndio naona nimeacha tu hiyo maneno mengi.
Kwa hivyo umechange.
Ni mimi na changed man.
Ile wakati mwingine ulikuwa unampiga
Ama kwanza zile verse nilisomewa na pastor hapa alikuwa anaitwa Sami. Alikuwa anaitwa Pastor nani?
Pastor Sami.
Pastor Sami. Aya, zilinigusa sana. Kwa sababu mimi sitakupiga. Ukitaka mambo yote yanyooke, turudiane tu Rosa. Tukisharudiana sasa utapata kila kitu.
Sasa okay, kwa hivyo mkisharudiana.
Hivyo yani hivyo ndo alikuja tu kusema wakati alikuwa ameiba kila kitu, amechukua makaratasi zangu.
Atapata kila kitu bila shaka.
Alikuja tu hapa akasema nikitaka tu ati vitu zangu amechukua na ameweka. Na nakumbuka vizuri ati kama nataka mambo yote yakuwe sawa, vitu zangu zirudishwe mpaka birth certificate ya mtoto unaficha mpaka birth certificate ya mtoto.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mtu uko na akili kweli?
Ah, bwana okay. Bwana Paul, asiporudiana na wewe, kitu kingine anaweza fanya ili umrudishie vitu vyake ni kama gani?
Unasemaje?
Asipokubali kurudiana na wewe, maana mapenzi hulazimishi, mapenzi unabembeleza. Asipokubali kurudiana na wewe, Ni nini ingine anaweza fanya ili umrudishie channel yake, vitu vyake?
Email yangu, channel yangu irudi, na tena hiyo email, biashara zangu ziweze kusonga mbele. That's all I want.
Mimi kile kitu naweza sema. Unajua ni yeye ndiye alianza. Yeye ndiye alianza madharau yote. Nimejaribu kutumia mbinu zote kwenda kwa shemeji, akaniruka, hataki kuniona.
Mhm. Okay.
Tukaenda kwa Pastor Sami, anakataa kabisa.
Mhm.
Hata kuna haki peke yake, mimi mume wake akakataa.
Okay.
So nikaona njia sasa nzuri ni yeye naye anitafute.
Mhm.
Amenitafuta. Kwa hivyo ile kitu tutafanya, na hapa sitakwambia.
Mhm.
Syombua ni mke wangu.
Okay.
Tukae chini mimi na yeye tusikizane.
Mhm. Okay.
Tukisikizana, tukiongea tusikizane sisi wawili tu.
Mhm.
Ah, mimi sina shida na yeye.
So mambo yako ya kusikizana ni mimi nikubali kurudi kwako. What if I can't come back because that I'm not willing to do?
Tukae, tuongee, tusikizane sisi wawili.
Na tusiposikizana, tukiongea na tukose kusikizana.
Kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitanyooka vizuri.
Mimi Paul, kuna kitu yako moja hivi nilichukua. Is there anything that belongs to you yenye niko nayo? In all this, kuna kitu moja hivi unaweza taja mimi nimechukua?
Director, nilienda Kitengela kwa chumba changu mimi mwenyewe.
Mm.
Ile chumba tulijenga ya huko Kitengela, nilifukuzwa kama mbwa.
Mm.
Na zile nyumba tulijenga Kisii, si nimekuachia nyumba Kisii.
Unaona bado vizuri?
Mbona hiyo iko Kisii, mimi naweza enda kubeba nyumba yenye iko Kisii?
Eh? Eh? Mimi nani anaishi huko? Mimi hata siishi huko.
Lakini siko kwenu, kwa ancestral land yenu itakuja kusaidia nani mwisho?
Kwa hivyo badala ya mambo mengi, mimi nakusihi tu director. Mimi sitaki kusumbuliwa. Na saizi nakwambia sitaki stress. Ile kitu tu nataka. Tafuta siku tukae mimi na wewe, bwana na bibi yake, tuongee mambo yetu.
Mwambie tu hiyo iwezekani.
Yakinyooka vizuri tukikubaliana, mimi sina shida. Nitakupatia kila kitu chenye nataka.
Mimi siwezi kuongea kama tunaongea mambo mimi na wewe kurudiana, hiyo hakuna.
Hiyo ni sawa hiyo.
The only thing I'll do ni kwenda Kisii kuchukua vitu zangu zenye ziko huko. That is the only final step yenye nimebakisha. Na hata kama umeweka namba yenye sijui hapo, sio yako na si yangu, lazima utanirudishia vitu zangu, hata kama utanirudishia ukiwa ndani. Unakumbuka vile kulienda after umekimbia na certificate? Have you forgotten? Umesahau? Umesahau? Hizo vitu ukija kuzirudisha, hiyo gari ikikuja kurudi, haikurudi kwa uzuri. Na saa hizi machozi yangu yamekauka. Mi sitashinda nimelia kwa sababu ya wewe mwanaume. Machozi yangu yamekauka, na sasa kama huwezi kuingia hapa unirudishie, I'll try to use the same channel that I used.
Mimi nimekwambia hivi. Si unajua wewe ni mke wangu. Nataka tu tufanye hivi, tukae tu chini. Unaona vile umenitafuta? Nitafute hivyo, tukae chini tuongee. Sisi tu wawili. Mambo yatakuwa sawa.
Asante sana Bwana Paul kwa advice yako. Ninashukuru sana kwa kukuja. Unipe salamu
Haya mambo ya tumeongea yako sawa sana.
yako sawa sawa kwa saa hizi.
Eh? Si huyu ni mke wangu. Na yeye ndio napenda. Kwa nini anaingiza wanawake wengine ambao sijui? Hata wewe mwenyewe ukiangalia ama ukisikiza vile ulifuatilia.
So according mimi nafata maneno yako, umemwambia akutafute sawa.
Ya. Anitafute. Vile amenitafuta leo.
Ndio maana nikakupa salamu kumaanisha nimekubaliana na mambo yako.
Acha kubaliana. Hata kwa tunakubaliana na wewe, tunakubaliana na yeye. Huyu ndio mke wangu.
Kabla ufike hapa nilikuwa nimeongea na yeye, so ndio maana nataka pia mimi nimuongeleshe ili akubaliane na matakwa yako.
Oh. Oh.
Itakuwa sawa?
Oh, itakuwa sawa. Ah, hapo. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa. Hapo sina neno.
Kuwa na siku mwema.
Ah, sawa. Yaani mimi mwenyewe nakuimbia mpaka wimbo. Wimbo wa mapenzi. Yaani kama wimbo huo haukuingia vizuri sana. Nakuimbia wimbo mzuri. Sasa unataka nikupende aje?
Wewe toka tu. Kama uingie hapa unirudishie email yangu, mimi nirudi nisonge na biashara yangu.
Wacha kunisumbua. Nakwambia mara ngapi? Otherwise, you are wasting my time. Wacha niondoke na utanitafuta.
Nitakutafuta.
Unipigie simu.
Vile nilikutafuta time ya certificate.
Unipigie simu.
Vile nilikutafuta time ya certificate nitakutafuta hivyo.
Unitafute.
Time vile nikutafuta time ya gari, huyu nitamtafuta hivyo.
Kwa heri ya kuonana. Director J, kwa heri ya kuonana.
Kwaheri ya kuonana.
Wacha tu aende. Juu hakuna kitu tunaweza ongea saa hii yenye tunaweza ongea na yeye saa hii.
Tutajua, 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 lazima tutajua je.
Fanya hivi, fanya hivi.
Nimejifanya mzuri na natekiwa advantage. I'm being taken advantage.
Fanya hivi. Fanya hivi. The best thing you wanted to know is kama ni yeye kweli na ni yeye. So you have the best evidence.
Hapo itabidi niende kwa DCI. Si kuna kitu inaitwa cybercrime.
Yeah, kuna cybercrime.
Kuna cybercrime na hata nini, si lazima uibe kitu ya mtu ile yenye inaonekana ndio ukuwe investigated.
Yeah, kweli.
Anything even untangible yenye ni intellectual property, because I believe my email is that.
Yeah.
Ajui naye ni mjinga sana. Hata kama ita take 5 months, hata kama ita take nini, because najua makesi kama hizi hazitakingi, hazitakuwa rahisi.
Just
He is going, lazima atatii, lazima atatii.
Okay, the problem with your husband, umesikia tu mwenyewe ameconfess, amesema anatafuta njia yoyote anaweza kurudia.
Yenye mimi nitakuwa nampigia simu.
Exactly. So don't worry. The best thing, no maana nimempea mkono kwa sababu hata unajua ni mtu wa kuumiza.
Ni mtu amwezi reason. Juu hata tukishinda hapa tuimbe, haiwezekani.
Yeah. So take your time, go to your nearest police station, report.
Hata nitakwenda tu direct kwa DCI.
Yeah.
Nasikia huko kuna kitengo ya cybercrime.
By
That whatever he's doing is cybercrime.
ni mzuri. Hata niko na rafiki yangu mzuri sana anafanya na hiyo department. So don't worry.
Anadhani ati akieka, alikuwa anaona akiwa mjanja ati akieka namba yenye si yake, kwa sababu hiyo namba mi sijui, na niko sure vile anaongea na kiburi, haizi kwenda Safaricom aregister namba iko na jina yake.
Huyu
Lazima tu hata kama ametafutana na watu wa kwao huko wakamrejistia namba na akaweka.
Take your time and do that.
I'll do that.
Sawa?
Asante.
Asante sana kwa kuja. Nimeshukuru sana.
So mi nashangaa tu vile nitasonga. Unajua nilienda kudiscover wakati nataka kuweka video ya nani.
Okay.
But anyway, wewe unaweza utani advice.
I'll check on that. Nita check on that. Alafu pia we'll get advice from pia our people.
Na yeye huyu nitamsukuma huyu because it is about time uonyeshe mtu kama kwamba hawezi kushinda akicheza na wewe.
Don't nah. Kweli.
Unajua nilimwonyesha mara ya kwanza, lakini inaonekana sasa kiburi yake, yani hawezi kubali kushindwa. We shall see.
Okay. Asante sana kwa kuja.
Asante kwa kunisupport.
Nashukuru sana.
At least nimepata hiyo video tu ni enough evidence. Lazima atatafutwa.
Yeah. Thank you.
Asante Jay.
Feel appreciated, eh? Okay. Ndugu yangu, itabidi ukatie hapo. And my people, mmesikia venye kumeenda. Sijui venye kutakuwa, but I'm hoping that kama wewe umekuwa hapo nje, umekuwa my fan, you understand the story, tafadhali share your comment down below and I believe Syombua and many more itawasaidia. Asante sana and may God bless you in wherever you are. Kama ni mchana, shinda salama. Kama ni usiku, lala salama. Asante.